Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na nimeweza kupata fursa pekee kuwa naye Mchungaji Musa Mika na Mchungaji Robert Tuvako. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Robo hii tena ni ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Na kumbuka ya kwamba tupo katika somo la 9 ambalo linasema kwamba mji unaoitwa Machafuko. Mji unaoitwa Machafuko. Na nikuombe Mchungaji Robert Tuvako uweze kutupatia ombi la kufungua kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, Muumba wetu, Mwokozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza, tunakuhimidi na tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako katika muda huu, tukishukuru kwamba umeazimia kuwa nasi. Tunaomba ya kwamba utakase moyo wa kila mmoja wetu. Tunaomba umsaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi kukuelewa vyema katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen. Asante sana Mchungaji Robert Tuvako. Leo tutajikita katika mji unaoitwa Machafuko, na ambaye anatufungulia jamvi la mjadala wetu huu ni Mchungaji Mika. Nikianza na swali kwako Mchungaji Mika ambalo tutatufungulia mjadala kwa ujumla, lakini swali hili pia utaunganisha pamoja na lile fungu letu la kukariri ukilikazia. Je, pambano kuu linafupishwaje kwa ajili yetu kwenye kitabu cha Ufunuo kwa kutumia sitiari ya wanawake? Ukijibu hilo kama nilivyosema hapo awali, pia utaunganisha na lile fungu letu lile kuu ambalo limebeba juma hili. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Kama ulivyosema, tunatazama mji unaoitwa Machafuko.
Naam, naam.
Basi najua mahala fulani utajadiliwa, lakini basi neno lenyewe likiwa linatoka kwenye neno tunalolifahamu kama Babeli.
Ndio.
Na mwandishi amewasilisha tena hiki ambacho tumekuwa tukikiita pambano kuu au pambano kati ya wema na uovu kwa kutumia sitiari ya wanawake. Katika somo letu la juma hili kuna wanawake wa aina mbili.
Ndio.
Kuna mmoja anatamkwa mwanamke aliyevikwa jua, ambaye yeye anaelezewa zaidi katika sura ya 12 ya Ufunuo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Amevikwa jua na anatajwa kwamba yuko katika utukufu unaong'aa wa Kristo. Na kuna mwanamke mwingine ambaye yeye anatamkwa kwamba yeye amevaa mavazi mekundu. Yeye yuko katika kitabu cha Ufunuo 17, amevaa nguo ya rangi nyekundu. Tutawatazama hawa kwa kina, lakini mwanamke mwenye vazi jeupe anaonekana kuwa ndiye anatamkwa kama bikira safi au mwali au mwanamke mwaminifu wa Kristo. Huyu mwingine inaonekana alikuwa sehemu ya au alikuwa mke wa Kristo, lakini aliasi.
Ndio.
Na katika kuasi ndio maana anatokelezea katika huo wekundu na vituko vingine ambavyo tunaviona vinatajwa. Ni jambo la kufurahisha kwamba Biblia inatumia mifano hii mara nyingi sana. Biblia inalitaja kanisa kama bibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo hawa wanawake ambao tutawatazama ni kanisa.
Ndio.
Kwa tunaweza tukaanza kusema mapema kanisa tiifu linaloendelea kuwa na uaminifu kwa Bwana wake ambaye ni Kristo, kama Biblia inavyosema. Na hili jingine, huyu mwanamke aliyejipamba kama kahaba fulani hivi, kanisa ambalo limekosa uaminifu. Kiukweli tunawatazama hawa wanawake kwa nia ya kuangalia namna pambano kuu linavyochukua, niseme sura nyingine ya namna hiyo, au lilivyofunuliwa kwa namna hiyo. Napenda Mungu alivyofanya Fanya na eleza ukweli ule ule, lakini kwa namna nyingi, ili mtu asipate kisingizio cha kwamba hakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kama ambavyo sehemu ya mwisho kabisa pale inazungumza, anasema katika somo la juma hili tutajifunza hawa wanawake wawili wa Ufunuo na kuchunguza kwa undani zaidi pambano kati ya ukweli na uovu au makosa. Lakini fungu letu kuu linatoka Ufunuo 17 mstari wa 14. Ningependa nilisome. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Hawa ni nani? Tutaitazama hii, lakini huyu mwanamke ambaye ametoka kwa bwana wake amejishikisha na bwana wengine na ana nguvu tatu.
Ndio.
Amejishikisha kwenye mamlaka za siasa, tutaona amejishikisha kwenye mamlaka za kiuchumi na mamlaka nyingine, na hizi zinampa jeuri hata ya kupambana na yule mwanamke mwaminifu, lakini yeye anatumia namna ya nguvu, na ndiyo pambano linaloelezwa.
Ndio.
Lakini mwisho yote inaelezwa kwamba yule mwanamke aliyebaki mwaminifu kwa Kristo atashinda. Na unaona anamuita kwamba ni mwaminifu, ni amemtamka kama mteule mwaminifu aliyeitwa. Na kwa hiyo kimsingi naweza nikasema mwenyekiti, tunajaribu kuona namna ambavyo kundi la waumini walioasi kutoka katika kweli ya Mungu wakawa chini ya mamlaka isiyo ya neno la Mungu, wanavyojaribu kupambana dhidi ya Mungu, lakini mwisho wa yote Yesu na wale waaminifu, Yesu anashinda. Kwa hiyo waaminifu wale wanafikia katika ushindi. Walipoasi ndipo walipoleta hii machafuko. Bila shaka tutaitazama hiyo.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo haya ya kuweza kutufungulia somo letu katika siku ya leo. Mchungaji Tuvako, kwa nini somo la juma hili limepewa kichwa kinachosema kwamba mji unaitwa Machafuko? Na unapojibu hilo swali pia utatueleza kwamba huo mji ni upi? Maana tumeambiwa tu ni mji, lakini hatujatajiwa jina kwamba ni mji gani huo. Utaunganisha na hapo. Karibu mchungaji.
Ninakushukuru mwenyekiti, ninamshukuru sana mchungaji Mika ambaye ametuingiza katika muktadha wa somo la juma hili. Nilipenda pia maneno ya Yeremia aliposema, nadhani sura ya 6 ya pili, kwamba binti Sayuni aliye mzuri mwororo, ndio kanisa la Mungu, watu waaminifu, watu wa Mungu ambao wanatajwa katika hiyo Ufunuo 12.
Ndio.
Sasa ninapoenda kwenye kujibu swali lako mwenyekiti, juu ya mji unaoitwa Machafuko, naomba nisome aya mbili hivi ambazo zinatupa muktadha wa kile ambacho mji huu unapozungumziwa, hicho ndicho hasa kinachozungumziwa.
Ndio.
Moja ni ile Ufunuo 12 mstari wa 17. Ufunuo 12 mstari wa 17, na hii inasoma kwa manufaa pia ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Neno la Mungu linasema, Ufunuo sura ya 12 ya 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndio.
Hivyo hii aya ya 17 ya sura ya 12 ya Ufunuo inaonesha hitimisho la habari ya yule malaika, yule mwanamke safi mwororo. Na hivyo unapoangalia jibu la watu wanaozungumziwa, lazima uende, kuna kanuni fulani katika mahesabu wanaita by elimination. Unafanya kwa kupunguza.
Ndio.
Unapunguza wale ambao labda hawahusiki ili upate wanaohusika. Hivyo hawa wanaoitwa kwamba ni watu wenye kuzishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu ndio wanaotajwa katika sitiari ya huyu mwanamke. Labda nidokeze mwenyekiti, kwa ajili ya manufaa ya msikilizaji na mtazamaji. Sitiari ni lugha ya picha. Ni maandiko matakatifu yanatumia sana picha halisia ya watu na viumbe katika kuelezea kile Mungu anachotaka kueleza kwa mifano.
Ndio.
Anatumia vitu halisi, watu halisi, lakini katika taswira ile kueleza kitu kingine chenye uhusiano wa moja kwa moja na watu. Na hivyo hii taswira ya au picha hii ya huyu mwanamke inatofautiana na nyingine ambayo tunaizungumzia leo ya Ufunuo 17:14 ambayo inasomeka hivi. Anasema katika sura ile ya 17 ya Ufunuo ya 14 maneno haya: hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Nadhani hii ndio imekuwa aya yetu ya kukariri ya juma hili. Sasa unapoangalia tofauti, ndipo unakuja kutambua kinachofuata. Wanaozishika amri za Mungu wako sawa, lakini wale ambao wana machafuko ni wale ambao hawako sawa. Na hawa wanatajwa kwa namna gani? Katika sura ya 14 aya ya 8 ya Ufunuo, tunapozungumzia sasa ujumbe wa malaika wale watatu, tumeshamaliza pale yule wa kwanza anapozungumza katika aya ya 6 na ya 7, ndiye malaika wa kwanza. Ndipo anafuata wa pili kwenye aya ya 8 ya Ufunuo 14 inaposema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa. Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Ndio.
Sasa hii inatupa jibu la swali lako mwenyekiti. Nani hasa ni mji huo, ni upi?
Naam.
Umetamkwa hapa katika ujumbe wa malaika wa pili, mji huo ni Babeli. Na Babeli inaanzia wapi? Sasa tutaona namna ambavyo katika mjadala wetu leo tunaona mpaka vyanzo vya jina, lakini nichukue maneno machache kwenye ukurasa 109 na tuone anavyo mwandishi anavyotuongoza kuliona hivi. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo mwishoni mwa karne ya kwanza, na kufikia wakati huo jiji la kale la Babeli lilikuwa rundo la vumbi, yani lilikuwa limeshaanguka. Yohana alipoandika ujumbe katika kitabu cha Ufunuo, mji halisi wa Babeli ulikuwa umeharibiwa kwa zaidi ya karne kadhaa. Katika Ufunuo, mji wa kale wa Babeli unachukuliwa kama mfano, unajua tena ile sitiari tunayosemea, au ishara ya Babeli ya wakati wa mwisho.
Mwisho.
Inachukuliwa kitu halisi, lakini kupelekea ujumbe wa kitu kingine kinachofanana na kile halisi. Alafu anamaliza hapa akisema katika unabii wa Ufunuo, Babeli inawakilisha mfumo wa kidini wa uongo ambao utakuwa na sifa zinazofanana na Babeli ya Agano la Kale. Kanuni zilizoiongoza Babeli ya kale zitakuwa muundo imara wa Babeli ya kisasa ya kiroho. Hivyo kwa namna ya lugha rahisi, huyu malaika ambaye amevishwa mavazi ya rangi ya zambarau na nyekundu wa Ufunuo 17 anasimama badala ya mji ambao ni Babeli. Babeli ambayo inaendekeza mwisho hapa katika ukurasa 109 anasema ni mamlaka ambayo wafalme wa nchi wamezini naye. Nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Ulevi wa nini? Ni kulewa mafundisho ya uongo na imani ya uongo na desturi za uongo ambazo zinapingana na mafundisho ya Biblia. Nitakomea hapo kwa sasa.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kutueleza na tumefahamu huo mji wa machafuko ni upi. Kuna jambo ambalo tunaliona pale katika kitabu cha Ufunuo 17, fungu la kwanza, fungu la pili na lile fungu la 15 pale ambalo limejengeka katika somo letu hili. Kwa muktadha wa somo letu hili, inataja vitasa saba, Inataja pia uzinzi baina ya kahaba na wafalme wa nchi, na kisha hali ya huyu kahaba inaonekana kuendana na ile ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, ambapo watu wa Mungu wanaitwa watoke katika hiyo. Tafadhali Mchungaji Mika, tunaomba uweze kutupatia maelezo pia kuhusiana na hivyo vitabu viwili, Ufunuo 17 fungu la kwanza na la pili mpaka 15 na Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la 4. Nimegusia tu vitu vichache ambavyo vinapatikana hapo, lakini utaeleza kwa upana zaidi. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, labda nianze kwa kusoma Ufunuo 17 fungu la kwanza.
Ndio.
Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akakisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevyo kwa mvinyo wa uasherati wake. Alafu fungu la 15 anasema 15, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio.
Yule mwanamke tena yule kaletwa hapa.
Mm.
Kwa hii awali, of course naweza kusoma pia na Ufunuo 18, alafu tutayajadili kidogo.
Ndio.
18 anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu, anasema mwenye kuchukiza.
Mwenye kuchukiza.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, wafanya biashara wa nchi wamepata mali naye kwa nguvu za kiburi chake.
Mhm.
Fungu la 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Mwenyekiti, lugha nyingi za mifano hapa,
Mhm.
lakini hoja ya msingi bado ni shindano kati ya ukweli na makosa au uasi, uovu, wema na uovu.
Mhm. Yeah.
Katika Biblia neno la Mungu limeelekeza Injili ihubiriwe ili watu waijue kweli.
Mhm.
Ufunuo 14 fungu la 6, malaika aliruka mwenye injili ya milele ahubiri wakao juu ya nchi, kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
Ndio.
Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mhm. Ushuhuda mwisho utakapokuja.
Na tumesoma hapa mstari wa 17 sura ya 17 sore ya Ufunuo, mstari wa pili, amezungumza juu ya mwanamke mzinzi ambaye anatamkwa kwamba ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Uasherati wake.
Kama tulivyosema, huu ni mfano. Mwanamke mwasherati ni mwanamke si mwaminifu kwa ndoa.
Mhm.
Kwa hiyo anaingia katika mahusiano yasiyo muunganiko sio sahihi.
Mhm.
Kanisa ambalo ndio linawakilishwa na hawa wanawake linapaswa kuunganika na Kristo na kupata nguvu yake kwa Kristo na kupata maelekezo yake kwa Kristo na kutenda kwa uaminifu kwa Kristo.
Ndio.
Mhm.
Ndio.
Lakini hapa huyu mwanamke anatajwa kwamba amefanya maungano au muungano na wafalme wa nchi ambao anasema wamezini naye, wafanyabiashara wameungana naye, na mataifa yote anasema kwamba ameonyesha mvinyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tena amesema ni mvinyo wa uasherati.
Mm.
Nadhani neno mvinyo linapendekeza kuna kulewalewa, wamelewa.
Ni ulevi. Mm. Mm.
Lakini wamelewa kutokana na uasherati wake.
Ndio.
Mm.
Mwongozo wetu unaweka bayana kwamba hiki kinachowalewesha ni mafundisho yake.
Amina. Mm. Mm.
Ameamua wakati injili ya kweli inahubiriwa, yeye ameleta injili yake nyingine.
Ndio.
Nyingine.
Mm.
Na kwa sababu ya injili yake potovu amewachanganya.
Mm. Mm.
Yaani amewachanganya na ameungana nao.
Ndio.
Mhm.
Kwa nini anaungana nao? Yeye anahitaji nguvu, anahitaji kushinikiza mambo yake.
Naam.
Kwa hiyo anahitaji serikali, anahitaji na wenye uchumi na watu wa siasa.
Ndio.
Watu wa siasa, mamlaka za kisiasa, za kiuchumi, ili wamsaidie kushinikiza.
Mhm.
Na mnaelewa vizuri kwamba ingawa Mungu ni pendo na mambo yake yote ni ya upendo na hatumii nguvu, yule asi, yule shetani, yeye ni wa mabavu,
Mhm.
Ndio.
Mhm.
yeye ni muuaji, yeye ni muongo, na mambo yake ni ya kushinikiza.
Yeah.
Anatumia nguvu kutaka mambo yake yafanywe.
Mhm.
Kwa tunachokiona hapa ni kwamba Ibilisi ametumia mfumo wa dini au kanisa ambalo limeasi kutoka mafundisho ya kweli, limeshikana na mamlaka za serikali na watu wenye uchumi na kufundisha mafundisho ya uongo na kutumia mamlaka yake kushinikiza yale mafundisho ya uongo.
Mhm. Ndio.
Na hiki ndicho kinachosema, na anasema na wakao juu ya nchi, fungu la pili, wamelewa kwa mvinyo ule.
Ndio.
Mhm.
Yaani ingawa Biblia iko hapa, wakati mwingine wasielewi kwamba kwa nini mtu akisoma Biblia hawezi kuona kama Sabato ni siku ya saba ya juma.
Mhm.
Unakuta mtu anakueleza vitu vya ajabu na anashika Biblia. Wamelewa, wameleweshwa. Kwa hiyo anasema dunia imelewa. Badala ya kufuata mafundisho ya kweli ya neno la Mungu, yani wananyweshwa kikombe cha mvinyo au cha mafundisho ya Babeli, huyu ambaye amepotosha.
Ndio.
Nitaka nisome ile ibara ya mwisho pale chini.
Mm.
Ona pia kwamba Mungu anawaita watu wake watoke Babeli.
Naam.
Ndio.
Kwa maneno mengine, haidhuru mfumo ni mpotovu na mwovu kiasi gani, wakati fulani waaminifu wake au watu wangu kama anavyowaita, wakati fulani angalau kwa wakati fulani waaminifu wake au watu wangu kama anavyowaita. Hata hivyo, wakati unakuja ambapo Mungu atawaita watoke katika huo mwovu unaokaribia, mfumo mwovu unaokaribia kuanguka kwa sababu ya asili yake potovu na mbaya, maskani ya mashetani na ngome ya kila ndege mchafu. Kwa hiyo hapa, mwenyekiti, kuna mambo mawili ambayo nataka niyakaze pia kwa sentence labda mbili.
Ndio.
Kutoka kwenye mafundisho ya kweli Babeli, sasa nimemwita Babeli huyu mwanamke basi hivyo, ameanzisha mafundisho mengi ya uongo.
Mhm.
Yaani hata sioni shida kutamka sabato ya uongo.
Mhm.
Mafundisho juu ya wafu, kwamba Biblia inasema watu wanakufa, yenyewe anasema watu hawafi.
Ndio. Mhm.
Mafundisho juu ya ibada ya sanamu.
Ndio.
Biblia inakataza ibada ya sanamu, wao wanapita humo ndani, na mengine mengi, mabatizo ya uongo na vingine vyote ambavyo viko hapo, ingawa Biblia iko wazi na yuko humo ndani.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hatimaye neno la Mungu linasema kwamba watoke, watu wa Mungu watoke. Kinachofurahisha ni kwamba anasema kumbe mle ndani kuna watu wa Mungu, anawaita watu wake, sio waovu fulani watatoka.
Yeah. Mhm. Mhm.
Wanafanya kwa kadri wanavyoelewa, na yeye anasema hatimaye wataitwa kutoka. Sasa kwa sababu ni mwendelezo, niishie hapo tu mwenyekiti.
Asante sana. Mchungaji Tuvako, kabla hatujakwenda kwa mapumziko mafupi, ligusie jambo hili. Chimbuko hasa la Ubabeli ni nini? Na tunapata nini kulingana na kitabu cha Ufunuo 17 kuanzia fungu la 4 mpaka fungu la 6 pale?
Nakushukuru mwenyekiti, nikienda kwenye hilo swali kama ambavyo umeliuliza, ninaomba nisome hiyo aya.
Ndio, ndio.
Ufunuo 17 fungu la 4 na la 5 na la 6 linasema hivi.
Karibu.
La 4 linasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Fungu la 6, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Ndio.
Unapoangalia muktadha wa kisa sasa hiki cha huyu mwanamke wa Ufunuo 17 ambaye tumemuona kabisa ya kwamba ndiye anasimama mahali pa Babeli. Yeye ndiye unaweza ukasema ni huyu mwanamke wa Ufunuo 17 ni kama ni kisawe cha Babeli. Yeye na Babeli ni kitu kama ni kile kile kwa sababu ya sifa za tabia zao, tabia halisi alizokuwa nazo.
Ndio.
Sasa swali unaloliuliza kwamba chimbuko la Ubabeli liko wapi? Kwa kanuni kabisa ya kufafanua maandiko hasa ya kinabii, hatua ya kwanza ya kufafanua maandiko ni kwenda mahali ambapo neno au jina lile linatamkwa kwa mara ya kwanza, na kuanzia hapo unapata mtiririko mzuri kupitia katika aya zingine pia baada ya hapo.
Naam.
Na nisome maelezo machache kwenye ukurasa 111. Anasema, ili kutafuta ufahamu wa asili ya Babeli tunahitaji kurudi kwenye rejea yake ya kwanza katika taarifa iliyoandikwa ya Biblia katika Mwanzo, na ilikuwa katika uwanda wa nchi ya Shinari. Hii ni Mwanzo 11. Eneo hilo lililokuwa upande wa kusini mwa Mesopotamia ambayo leo ni Iraki kusini, kusini mwa Iraki. Na ilikuwa inaitwa, sehemu ile iliitwa Babeli, na ni hapo ndipo mnara ule wa Babeli ulipojengwa, na mfano ambao ulikuwa umesimamishwa na watu wa kujitosheleza nafsi. Ilikuwa ni mfano wa kusimika namna yao ya mtazamo wa kujitetea dhidi ya gharika. Walidhani wataweza kujiokoa kwa namna yao ya matendo yao binafsi.
Ndio, ndio.
Na hivyo badala ya kumtegemea Mungu waliamua kutegemea mawazo yao. Hapa ndipo chimbuko la Babeli linapokuja. Na hivyo wakaamua kwamba watajenga mnara mrefu kwenye sura ile ya 11 ambayo huenda hatutaisoma kwa sasa, lakini ule mnara ulienda juu, na mwanateolojia mmoja anapenda kuweka maneno haya kwamba hivi Mungu aliona kwamba wanatishia au aliona kwamba wanafanya kitu ambacho ni kikubwa kuliko alivyotarajia, lakini la, Mungu hastushwi.
Ni kikubwa.
Mungu aliruhusu waoneshe tabia yao, na hapa ndipo aliposhuka akachafua lugha zao.
Naam, asante sana Mchungaji Tuvako, tutaendelea baada ya mapumziko mafupi, utaendelea hapo kueleza kuhusiana na chimbuko la Babeli, alafu utaendelea na jambo jingine.
Yeah. Ndio.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea pia na ile swali linalosema kwamba chimbuko hasa la Ubabeli ni nini. Asante sana na Mungu aweze kubariki. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena, kama unafungulia runinga yako, basi hiki ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tulikuwa tunaendelea na swali letu la chimbuko hasa la Ubabeli. Mchungaji Tuvako, karibu uendelee.
Ninakushukuru mwenyekiti. Tulikuwa tumezungumzia juu ya ile asili ya jina hili na mahali ambapo walipofanya kwa makusudi kinyume na mapenzi ya Mungu na wakafanya kulingana na utashi wa nafsi zao.
Ndio.
Walitaka tu watende kulingana na walivyotaka wenyewe. Na nisichelewe kusema hapa kabla sijaenda kwenye hatua ya mwisho ya kujibu swali hili ya kwamba hapa ndipo tunaona pia mfano mwingine tena muhimu sana kuutambua wa wanadamu kutafuta wokovu kwa matendo yao, kinyume na mapenzi ya Mungu ambaye yeye ndiye anayeweka mpango wa kuokoa watu wake.
Ndio.
Na hivyo hiyo ya kujiokoa kwa uwezo wetu tangu mwanzo haijafanikiwa, inapingana na mapenzi ya Mungu, na kwa kawaida hata ingekuwa nani, inapoteza mpango wa upendo ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kuokoa watu wake.
Mm.
Ndio mwenyekiti, ni katika sura ile ya 17 ya Ufunuo, ile ya 4 hadi 6 ambayo tumeisoma, iliyokuwa inamuelezea yule mwanamke katika mavazi yale, ambapo tunakuta sasa mwendelezo wa Ubabeli.
Ndio. Mm. Naam.
Tunamuona sasa huyu mwanamke akiwa ni anasimama katika taswira ya mfumo wa kidini, mfumo wenye uovu, na napendekeza ni vyema tukasoma ukurasa 111 tena katika ibara zinazofuata. Mnara no, kumradhi, ibara ya kati. Mfumo huu ni mwovu sana kiasi kwamba unaelezewa kama ambaye amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Mm.
Hiyo ni aya ya 6 fungu la 10, sura hiyo ya 17. Hii ni mifano ya kutisha ya jinsi Babeli ilivyopotoka. Na unajua nilikuwa nasoma pia ufafanuzi mwingine jinsi ambavyo hii namna ya kulewa kwa damu ya watakatifu inaashiria pia mauaji. Inaashiria kwamba wasiokubaliana naye na huo mfumo watauawa, wataondolewa uhai wao, kinyume na uhuru wao wa kuchagua.
Mfumo. Mm.
Freedom of conscience, uhuru wa kuchagua.
Ndio.
Na hivyo mifano hiyo inatisha kulingana na jinsi huyu mwanamke anasimama akiubeba huu Babeli. Namalizia kusema hivi ya kwamba Babeli ya kiroho inawakilisha dini iliyojengwa juu ya mafundisho ya kibinadamu, iliyoanzishwa juu ya mawazo, mapokeo ya kibinadamu, haya ambayo yanapingana na kanuni ya Mungu, mambo ya msingi kabisa ambayo yalipaswa kufuatwa yanaachwa, yanachukuliwa yale ambayo sio maelekezo ya Biblia.
Mm.
Na kwa namna hiyo mfumo huu unakuwa kinyume na Mungu, unakuwa kinyume na Kristo, na hivyo ndio unajua neno limetumika hapa siri, linamaanisha mystical, fumbo.
Ndio.
Babeli mkuu ni jina ambalo ni fumbo, na unaposoma sasa maandiko unaona fumbo lile linavyofunguliwa.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo katika chimbuko la Ubabeli, Mchungaji Mika, tunapata amani gani katika ahadi ya Bwana Yesu kwa Petro katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, hasa leo tunapozungumzia changamoto ya Babeli kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili?
Asante mwenyekiti, nilikuwa nimeguswa na mawazo mawili kabla ya kwenda kwenye hilo swali.
Ndio.
Moja ni Pastor alivyokuwa anaeleza hapa, Babeli ya Nimrod ya zamani ile waliotengeneza mnara wakitaka kuonyesha kwamba wanaweza wakajiokoa, wakajitegemea, wataki kushikamana na Mungu tena.
Naam. Mm.
Najua sisi ni tegemezi kwa Mungu, tupende
Kabisa.
uhai wetu uko mikononi mwake. Masayari haya tunayoishi humo yako mikononi mwake,
Mikononi mwake.
Kabisa.
kila kitu. Kwa hiyo huu mwingine ni kama usanii tu, ukidhani humtegemei. Kwa hiyo alijaribu na yeye akafanya kama kweli nani akawaacha. Kuna mbabeli mwingine unatajwa, lakini wakati wa Nebukadnezar.
Mm, mm. Naam.
Wakati ule wa Nebukadnezar nao si Belshaza niseme, Belshaza naye alidharau akachukua vyombo vile vitakatifu vya Mungu, na tuliona Mungu akishughulika naye.
Ndio.
Ndio.
Alivitumia kwa ibada ya miungu ya mawe na miti na nini, vyote vile karibu sawa na madini ya ile nani ya Daniel 2 ile sanamu. Na kwa hiyo nikawa na huyu Babeli wa mwisho naye huyu anafanya hivyo hivyo, Nimesoma kwenye ukurasa wa 116, mwenyekiti. Ibara ya kwanza mwishoni, tofauti iko kati ya ukweli na makosa, wokovu kwa neema na wokovu kwa matendo, utii kwa amri za Mungu na kujisalimisha kwenye amri na maagizo ya wanadamu. Alafu akataja sifa mbili za Babeli. Chini pale kwenye ibara ya tatu anasema sifa ya kwanza ni utegemezi wa Babeli kwa hekima ya kibinadamu na viongozi wa kibinadamu
Ndio.
Ndio.
ili kuthibitisha ukweli wa Mungu. Ya pili ameitaja kwamba sifa ya pili ni kwamba Babeli wa kiroho ndio kitovu cha ibada zote za sanamu.
Ndio.
Sasa nataka nifikiri niongeze hiyo kwenye eneo hilo la Babeli. Sasa Mathayo 16 mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio.
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Moja ya mafungu ambayo yameonewa sana kwenye kufasiriwa. Maana wengi wameamini kanisa la Mungu lilijengwa juu ya Petro, na Petro ndiye ule mwamba. Japokuwa najua Petros ni kajiwe, sio mwamba. Na hapa anataja mwamba, na Biblia imejaa sehemu nyingi sana zinazozungumza juu ya Yesu kama mwamba.
Ndio.
Musa aliupiga ule mwamba ukatoa maji, na mwamba ule ulikuwa Kristo. Na mara kadhaa ametaja Bwana ndiye mwamba wangu na ngome yangu. Lakini wengi walifasiri hivi kwamba Yesu alikuwa, ingawa Yesu alikuwa anasema wewe ni jiwe, lakini juu ya mwamba huu, yani Kristo, juu ya Kristo atajenga kanisa lake. Kanisa la Mungu halikujengwa juu. Maana huyu Petro baada ya muda mfupi tena, si ndio alichanganya mambo pale, kanisa lingeshaanguka. Maana wakati Yesu anasulubiwa, si aliogopa tena?
Aliogopa.
Kwa hiyo tayari kanisa lingekuwa kwenye shida. Lakini tunaona kwamba katika hili tunakaziwa kwamba kanisa, huyu mwanamke, kanisa ambaye leo tunazungumza kama mwanamke, anapaswa kujengwa katika Kristo, kutegemea Kristo, kuwa mtiifu kwa Kristo, kuwa mwaminifu kwa Kristo, kinyume na hawa wengine bandia ambao wanaleta mafundisho ya kibinadamu na kutaka kuyaweka mahala pa mafundisho ya neno la Mungu, ambayo ndiyo shida kubwa tunayoiona ya Babeli. Anachukua yale yaliyo maagizo ya mwanadamu anayaweka mahala pa neno la Mungu. Na hata Yesu nadhani mahala fulani akasema, nao waniabudu bure wakiyafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa hiyo tunachoonywa hapa ni kwamba usalama wetu tujengwe juu ya Kristo.
Ndio.
Kanisa la Mungu limejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ndiyo jiwe kuu la pembeni. Mitume na manabii hapa ina maana ya mafundisho ya mitume na mafundisho ya manabii. Limejengwa katika neno la Mungu na linawezeshwa kutenda si kwa kushinikiza kwa nguvu za serikali au matajiri, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani ya waumini na kuongoza viongozi kutekeleza ule utume wa kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunaitwa tusivutwe hata kidogo kwenda katika kujiunga na haya ambayo tunajua kabisa kwamba hayamo katika neno la Mungu, hata kama yameletwa na watu maarufu kiasi gani, hata kama yanashinikizwa na serikali.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, suala la ibada linaonekanaje katika historia ya Babeli kulingana na kitabu cha Daniel 3 kile kilichopo sasa katika wakati huu? Napozungumza wakati huu namaanisha wakati huu wa mwisho, kitakachozidi kudhihirika kabla ya Kristo kuja mara ya pili.
Karibu mchungaji.
Nakushukuru mwenyekiti, nashukuru sana jinsi ambavyo mchungaji Mika ameeleza juu ya kanisa na mpango wa Mungu wa kulilinda, kulitetea kanisa lake, na hata kama kuna changamoto zinazokuja.
Ndio.
Na unapoangalia swali ambalo umeuliza mwenyekiti, linatupeleka katika dhima hasa ya ujumbe wa malaika watatu, ibada.
Naam.
Changamoto iliyotokea kwenye Daniel sura ya 3 katika uwanda wa Dura ilikuwa swala la ibada. Mwandishi wetu anatuongoza pia kukumbushwa katika historia jinsi ambavyo Nebukadneza alikuwa akisema kwa niaba ya miungu au kwa ajili ya miungu yake. Hakuwa na uumini wowote juu ya Mungu wa kweli wa mbinguni. Lakini nilipokuwa na tafakari juma hili katika somo letu hili la 9, ninaona namna ambavyo kweli Mungu anatawala hata katikati ya falme zilizoasi. Mungu ni Mungu. Na alikuwa anashughulika na Nebukadneza taratibu kwa hatua, lakini hali ya kweli ya Nebukadneza ilikuwa hivyo. Hivyo unapozungumzia swala la ibada, ninachokiona ambacho kilitokea wakati wa mfalme Nebukadneza, wakati wa ufalme wa Babeli hiyo sasa ambayo tunaendelea kuiona tangu ilivyotiririka kutoka Shinari kuja wakati wa Nebukadneza, na hivi inakuja tena kutokea kabla ya Kristo kuja mara ya pili, kwa namna ambayo shinikizo la mafundisho ya uongo litawekwa dhidi ya wale ambao wanasimama katika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio.
Na hivyo ndiyo maana tunaona ulinganifu wa ukaribu unaoonekana pale. Nisome maelezo machache mwenyekiti, yaliyopo katika ukurasa 112 ambaye yanasema hivi. Anasema katika tukio moja kama tendo la uasi kwa Mungu wa kweli, mfalme wa Babeli alipitisha amri ya ulimwengu wote wakati huo kuwashurutisha ibada na kuamuru raia wake wote kuisujudia amri yake, ishara yenye nguvu ya kile ambacho watu wa Mungu waaminifu wanaokataa kuabudu sanamu ya uongo watakabiliwa nayo, watakabiliwa na hicho siku za mwisho.
Naam.
Hivyo hilo ni linakuja kutokea tena. Lakini mwisho hapa anasema katika siku za mwisho za historia ya dunia, mfumo wa muungano. Nisome tu hii ibara kama ilivyo. Anasema Babeli ya kiroho ikiwa na kiongozi wa kiroho anayedai kusema kama Mungu, haya yatatokea. Neno lake litatangazwa kwa neno la Mungu, kuwa neno la Mungu kabisa, na amri zake kuwa ni amri za nani? Za Mungu. Kwa karne zote mapapa wa Kirumi wametangaza kwamba wanasimama mahali pa Mungu duniani. Katika waraka wake wa Baba Mtakatifu wa Juni 20 mwaka 1894, Papa Leo wa 13 alisema, tunashikilia katika dunia hii mahali pa Mwenyezi Mungu. Kamusi ya kanisa la Ferraris inaongeza hivi: Papa ana hadhi kuu na ametukuka sana kiasi kwamba yeye si mwanadamu tu, bali kana kwamba ni Mungu na mwakilishi wa Mungu. Mtume Paulo anaongezea maneno haya akifunua mamlaka hii: yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hiyo ni Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya ya 4. Hivyo kwa ufupi, mwenyekiti, swala la ibada lilivyoonekana wakati wa Babeli ya wakati wa Nebukadneza, linakuja tena, limeshaanza tena, linaonekana kuwa ni changamoto ambayo itakuja mara kabla ya Kristo kuja mara ya pili, na liko dhahiri.
Nashukuru Mchungaji Tuvako. Mchungaji Minga, kuna sababu ambazo tunaziona katika kwa muktadha wa somo la leo. Ni sababu gani hasa inayotajwa kupelekea uangamivu wa ufalme wenye nguvu wa Babeli kulingana na somo la juma hili? Utaunganisha na swali la pili nitakalokuuliza kwamba je, Babeli ya kiroho inafananaje na ufalme wa wakati wa Nebukadneza? Karibu.
Asante mwenyekiti. Jibu rahisi, sababu gani ibada ya sanamu?
Naam.
Ibada Ibada ya sanamu ndo ilikuwa imekithiri katika Babeli,
Mhm.
Ndio.
Ndio.
na unaona hata Nebukadneza naye alitengeneza yake na akataka iabudiwe, na kutaka kuonyesha kwamba ni jeuri.
Naam. Naam.
Mungu ile sanamu yake aliyoonyesha kwenye ndoto ilikuwa ina sehemu kadhaa: kichwa cha dhahabu, kifua si cha fedha,
Mhm. Mhm.
Mm.
alafu shaba, alafu chuma, mchanganyiko wa chuma na udongo.
Ndio. Chuma na udongo chini.
Mhm.
Na akaambiwa wewe ndio kichwa cha dhahabu. Akaona huyu ananitania, akajitengenezea dhahabu toka juu mpaka chini, alafu hakuna jiwe linagonga.
Mm. Mpaka chini.
Kwa hiyo alikuwa anamwambia mimi sitoki
Mm.
Mm.
na huji hapa. Kwa hiyo utaona ibada ya sanamu ilikuwa imekithiri sana. Labda tusome aya kadhaa.
Ndio. Mm.
Mm.
Yeremia 50, nitajaribu kwenda haraka. Aya 33 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja na wote waliowachukua mateka, wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndio jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua kao katika Babeli. Upanga huu juu ya Wakalidayo, asema Bwana, na juu yao wakao Babeli, na juu ya wakuu wake, na juu ya watu wake wenye hekima. Upanga juu ya hao wajisifuo, nao watapumbazika. Upanga huu juu ya mashujaa wake, nao watafadhaika. Upanga huu juu ya farasi na juu ya magari yao ya vita, na juu ya watu wote waliochanganyikiwa ndani yao, nao watakuwa kama wanawake. Upanga huu juu ya hazina zake. Fungu la 38, ukosefu wa mvua juu ya nchi, maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa,
Mm.
Mm.
nao wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Yaani si kwamba tu sanamu zimetapakaa, ila wamelewa.
Yeah.
Mm.
Neno lililotumika hapa ni wazimu, lakini wamelewa.
Mm.
Unaweza kusoma pia sura inayofuata ya 51, ngoja nisome aya 2, aya 17, anasema kila mtu amekuwa kama mnyama, hana maarifa.
Mhm. Mhm.
Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga, maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo, wala hamna pumzi ndani yake. Fungu la 47 anasema 47, basi angalia, siku zitakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itatahayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Ibada ya sanamu ilikuwa imetapakaa na ilikuwa ya kawaida. Unajiuliza kwa nini walizileta? Kwa nini wanaoziabudu walidhani kwamba zenyewe ni miungu, au walidhani kupitia kwa hizo wanaifikia miungu.
Mhm. Mm.
Mm.
Na hii ni Babeli, lakini ziliingia kwenye kanisa la Kikristo.
Kabisa.
Na mwongozo wetu unasema sababu ya kuingia ni kwamba walidhani kwa kufanya hivyo watawaleta wale waabudu sanamu wote wawe Wakristo.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo wakaziingiza, na ukiona zinavyoabudiwa basi ni kama unazisemesha kama Mungu.
Mhm.
Kwa ile hadhi iliyokuwa imempasa Mungu inahamishwa kwenda kwa vitu ambavyo ni bandia.
Mm.
Katika dini ya Babeli, anaeleza kwenye mwongozo wetu, utunzaji wa kikaida wa ibada ya sanamu za miungu
Mhm.
zilichukuliwa kama takatifu.
Mm.
Miungu iliishi wakati huo huo katika sanamu zao ndani ya mahekalu na katika nguvu za asili walizochukua maumbo yake. Utekaji au uharibifu wa sanamu ulichukuliwa kuwa ni upotevu wa ulevi wa kiungu. Wakati wa kipindi cha Babeli mpya, mkuu wa Wakalidayo Marduk Apla Idna wa pili alikimbia kwenye mabwawa ya kusini mwa Mesopotamia na sanamu za miungu ya Babeli ili kuiokoa dhidi ya majeshi ya Senakeribu wa Ashuru.
Mm.
Yaani waliziabudu na inaonekana waliziamini kabisa kama Mungu.
Mm.
Ndio.
Na ndio maana hata wanaposhambuliwa na Wamedi na Waajemi, unaona huyu anahangaika bado na sanamu zake.
Mm.
Na kwa hiyo kwa ajili ya ibada ya sanamu Mungu alikasirika na hukumu ikatangazwa juu ya Babeli. Na mwandishi alisema, nadhani pastor alisema mwanzoni kwamba wakati Yohana anaeleza Sanamu zile zilikuwa zimesha, yani tayari Babeli ilikuwa imeshaangushwa.
Babeli kwa imeshaanguka. Mm.
Kwa nini tunasema hili? Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6, amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hii ibada ya sanamu kwanza nilikuwa natafuta neno zuri, yani inatupora haki yetu ya kufurahia uhusiano wetu na Mungu.
Yeah. Maana imeingilia kati.
Imeingilia kati.
Yeah. Yeah.
Baada ya mimi kuwasiliana na baba yangu, ninapita kwa kitu kingine.
Yeah.
Inamuumiza baba na anajua kwamba mtoto pia anapata hasara.
Yeah.
Kwa hiyo ni Babeli ya kiroho inafanana na Babeli ya kale kwa sanamu zilizoletwa katika ibada yake.
Mm.
Matumizi ya sanamu kama vitu vya kuabudiwa au kinachojulikana kama heshima ni ukiukaji wa amri ya pili, kwa sababu inawekea mipaka uwezo wa Roho Mtakatifu kuweka mvuto katika akili zetu wa mambo ya milele na kupunguza ukuu wa Mungu kuwa sanamu isiyo na uhai.
Mm-hmm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa kujibu swali hilo. Mchungaji Tuvako, unapozungumzia nguvu ya muovu kupinga swala la ibada ya kweli, moja kwa moja unagusa amri zipi kati ya amri 10 katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka lile fungu la 17?
Mm.
Karibu.
No, nashukuru kwa swali zuri. Ninaona hilo linaungana vizuri kabisa na kile ambacho mchungaji Mika amekizungumzia hivi punde.
Ndio.
Lakini labda nianzie hapa katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 nadhani, ndipo ambapo neno la Mungu linasema anayejikwaa katika moja ya hizo sheria amekosa juu ya zote. Na hivyo la kwanza ni kwamba nikivunja amri ya Mungu moja nimevunja zote.
Zote.
Lakini la pili ni lile ambalo linapelekana moja kwa moja na maneno uliyotumia mwenyekiti, yani ile ya moja kwa moja. Unagusa amri zipi? Swala la ibada, hasa kwa kuzingatia muktadha wa somo letu la juma hili, pale ambapo kumekuwa na ibada za sanamu, pale ambapo kumekuwa na uvunjaji wa siku maalumu ambayo Bwana anaweka miadi na watu wake kukutana nao katika ibada, pale ambapo watu wamefanya sanamu za kuchonga, wakapokea wakaingiza mapokeo yao badala ya kile ambacho Mungu alikiweka.
Ndio.
Unaona amri ya kwanza katika Kutoka sura ya 20 ikienda, imevunjwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Lakini baada ya hapo amri ya pili unaona kabisa ikivunjwa inaposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usivisujudie wala kuvitumikia. Hiyo ni amri ya pili imeenda.
Imeenda.
Ukiendelea tu mbele utakuta amri ya 4 nayo imeenda. Maana inazungumzia juu ya Sabato, siku ambapo amesema uikumbuke, ili kuwa na muda mamwafaka wa kuabudu, wa kuzungumza naye. Muda wa ibada umeenda. Hivyo unapovunja kanuni ya ibada, unaendelea kuvunja amri kwanza tatu zile moja kwa moja, na kisha hizi zingine ambazo zitaendelea kuvunjika kwa sababu zile tatu zimevunjika. Utalitaja bure jina la Bwana Mungu, kwa sababu wakati mwingine limetumiwa jina hata la Mungu katika kuabudia hivi visanamu. Mchungaji alisema vizuri hivi muda mfupi uliopita ya kwamba wakati mwingine vinatumika vile visanamu kana kwamba tunamwabudu Mungu, lakini tunaabudu kupitia vile. Hivyo tunajaribu kusema ni sawa tu kwa sababu tu tunapitia pale. Lakini nisome maelezo machache kwenye mwongozo wetu hapa. Mwenyekiti, katika ukurasa 114 kuna maelezo ambayo yalinigusa sana. Ujumbe wa Ufunuo 14 unatangaza kuanguka kwa Babeli. Unahusu pia mashirika ya kidini awali yalikuwa safi na sasa yamechafuka. Kwa kuwa ujumbe huu unafuata onyo la hukumu, ni lazima utolewe katika siku za mwisho. Kwa hiyo hauwezi kuhusika na kanisa la Rumi peke yake, kwani kanisa hilo liko katika hali ya kuanguka kwa karne nyingi. Anasema katika Danieli sura ya 3 kisa cha Waebrania wale watatu waliokuwa wameamriwa kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Katika Babeli ile ya kale kimesimama kile kisa kama ishara, kielelezo na kile kitakachotokea wakati Babeli ya kiroho katika siku za mwisho itakapolazimisha ibada ya sanamu ya uongo. Sasa unaangalia mafungu yameorodheshwa pale, sura ya 13 ya Ufunuo, sura ya 14 fungu la 9, sura ya 16 aya ya pili, sura ya 20, sura ya 19, zote zinatamka juu ya hiyo ibada ya uongo. Mwenyekiti, tumepata fursa nzuri sana katika tafakuri yetu ya juma hili kuangalia kile ambacho kinatusaidia kutambua pale ambapo tuna ibada iliyo safi, Mungu anatulinda dhidi ya machafuko. Hivyo ni kweli kwamba mji wa machafuko upo, tena utaonekana dhahiri zaidi kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Lakini ni hakika kwamba ni kusudio la Mungu ya kwamba wote wanaomwamini waepushwe na mafundisho ya machafuko ambayo ndiyo Babeli. Asante mwenyekiti.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa ambayo yanatuweka bayana kuhusiana na nguvu ya mwovu kupinga swala la ibada ya kweli. Na nikushukuru sana Mchungaji Musa Mika kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu awabariki. Wote hawa wanatoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Mweze kubarikiwa sana. Mpendwa mtazamaji, nikushukuru pia kwa kuwa nasi katika kipindi kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Uweze kubarikiwa. Ungana nasi katika kipindi kijacho, na pia unaweza ukatufuatilia au ukaweza kusikiliza na kutazama kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, kupitia YouTube pamoja na Facebook. Asante sana kuwa nasi na Mungu aweze kukubariki. Na ninawashukuru wote ambao tumeungana na waweza kufanikisha kuweza kipindi hiki kwenda hewani cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Asante sana Benedicto Ntinda, Charles Martin pamoja na Tadeo Mwakalimbile. Wote hao ni kutoka Hope Media ECT. Na tunapokwenda kukamilisha kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ni kuombe Mchungaji Musa Mika uweze kutupatia ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa mjadala huu wa neno lako. Asante kwa kutufunulia ukweli huu juu ya udanganyifu wa mwovu na juu ya jitihada ya mwovu kuanzisha bandia hii na kuwalewesha wengi kwa mafundisho ya uongo, na kuomba utusaidie tudumu katika uhusiano nawe na kulifuata neno lako. Umsaidie yule mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye yumkini ukweli huu waweza kuonekana mgeni kwake, kwa kuwa ni mtoto wako na anakupenda, basi ukamsaidia ili akaifuate kweli yako kama neno lako linavyoelekeza.
Amina.
Utubariki na utujalie neema yako katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.